Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 11 2015 aliweka bayana malengo yake ya kuwatumikia Watanzania ambao walimpa ridhaa ya kuongoza. Na katika wizara yetu ya elimu kuna masuala ambayo kama serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Elimu serikali iliamua kuyafanya. Kwanza, kuondoa tatizo la ada na michango ambayo ilikuwa ni kero kwa wanafunzi, lakini kuboresha mazingira ya kujifunzia na tatizo la madawati ambalo lilikuwa liko sugu, lakini kulikuwa na masuala ya bodi ya mikopo. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa kuzingatia malengo ya serikali na ahadi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tukaamua kwa dhati kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanapata haki yao ya kupata elimu bila kuwa na vikwazo vyovyote vya ada na michango ya lazima. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo serikali ya awamu ya tano imeanza kutekeleza kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016 ni utekelezaji wa elimu bila malipo, ambapo watoto wa Kitanzania wanapata elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne bila kuwa na ada na michango ile ya lazima. Na mpaka kufikia mwezi Oktoba 2019, katika kipindi cha miaka 4, serikali imekwisha tumia kiasi cha shilingi bilioni 985 na milioni 970 kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo.